Eh. Turufosa,
Yes mama.
Hii ni ya nini?
Ni barua ya shule. Ticha amesema ati nini tuletee wazazi.
Wanatutakako tena meeting?
Sijui.
Ama ni ya pesa ya mtihani? Ama ni ya CBC? Epu kwanza wacha niangalie. Unajua walimu wenyu wanashindanga tu wameandika maparua maparua, hata wakitaka kama yai wanaandika parua. Na leo Turufosa, na leo mumekuwa tu watoto wengi shule ama?
Yes mama.
Kwa sababu najua hata leo pia kumekuwa na maandamano.
Hata watoto hawajakuwa shule wengi mama. Tangu tu last time ile tear gas yenye walirushanga kwa shule ndani. Hey, watoto wameogopa. Na ndio kwa maana hata nini wazazi wao hawajawaruhusu wakuje leo kwa sababu kulikuwa na maandamano. Lakini wewe mama, wewe unipendi.
Yo, Ah, onako huyu mtoto bani. Nitakosaje kukupenda? Mbona unasema hivyo Turufosa?
Si mama, kwa sababu ona wazazi hawajaachilia watoto wao wakienda shule leo kwa sababu wanajua kuna maandamano. Hata hatujasoma. Na wewe umeniachilia tu nikaenda. Mama, tungepigwa na tear gas tena.
Si nilikupeleka nikijua walimu wako kwa shule. Si hao walimu ni kama tu mzazi. Wakati kitu kama hiyo inatendeka, si walimu wanafaa kuwa protect?
Mako, mama wewe. Mama tu teachers wetu. Kwanza wakisikianga tu tear gas ama nini kelele, wameshakimbia wamejificha mama. Sisi tunabaki hapo peke yetu. Sasa hao walimu waoga mama, walimu wetu ni waoga. Walimu wetu ni waoga mama.
Ah, kabolwa. Kwa hivyo wakati kitu kama inatendeka, walimu wanawatoroka wanaenda kujificha, nyinyi mnabaki hapo peke yenyu.
Na si ndio mama, lakini tena si wote. Sasa mama, for example, tuko watoto wengi. Alafu unapata mwalimu mmoja mbili kwa class. Sasa sisi wote teacher atawezanga kutubeba ama kutushika mkono akituweka mahali? Si sasa unaona mama? Mama wewe saa ingine hata nipendange tu.
Na mlisoma leo?
Leo hatukusoma.
Sasa mimi hata sikujua ati maandamano leo itakuwa very strong. Ndio kwa maana nilikupeleka tu shule.
Lakini mama, Unafaa tu nini ukuange serious na maisha yangu.
Yo.
Mama saa ingine wewe, mama saa ingine ni sawa tu.
Ah, sasa wewe umeanza kwenda kwa stori zenye hata hakuna. Sasa sikupendangi ama siangaliangi maisha yako ache Turufosa. Ah, ebu songa hapa kwanza unisomee hii barua inasema nini. Mimi hata macho zangu naona ni kama sioni vizuri.
Nisome yote ama?
Wewe nisomee tu hizo main points zenye wameandika hapo. Si najua inatoka kwa shule yenyu na from who. Just read for me hizo main points. Nataka kusikia wanasema nini.
Dear parents, we are here to inform you that due to the ongoing protesting, our school just lost some of the windows. So we are here to inform each and every parent to stand with the position of contributing money to mend the windows. We thereby require every parent to pay 5,000 shillings for the windows installation. Thank you. Keep safe and make sure your children too are safe. Thank you.
Nimesikia hapo wamesema shilingi elfu ngapi?
5,000. 5,000.
These teachers wants to play with our minds. Sasa kama watu wa maandamano wamefunja madirisha, wanataka sisi wazazi tusimame ati tulipie hiyo madirisha. Ni watoto wetu ndio walienda kufunja. Nyinyi ndio mlifunja hizo madirisha.
Hapana mama.
Si hiyo pesa tunalipanga school fees, tunalipanga na service fee.
Hiyo service fee ni ya kazi gani? Au walimu waache kutupepa. Hiyo pesa tunalipanga service fee, it stands for everything that goes wrong in the school. Kutengeneza hizi vitu ndogo ndogo zenye zinalipika. Wawache kusimamia hapa wazazi na kutaka pesa kila wakati kila wakati. Hiyo service fee yenye wazazi tunalipanga isimamie hiyo madirisha wachenge, sio nyinyi mlifunja. Esh.
Mama, jipeleke huko mzima mzima. Wewe nakuaminianga. Enda, enda, enda ujitetee.
Kujitetea nini? It is our money and our right. Naenda huko fulifuli anytime, kwani ni kesho?